Matukio yako mengi, matukio yako mengi, lakini tukio ambalo naweza sema siwezi kulisahau, lile tukio ambalo la kucheza mpira. Unajua wakati ule tulikuwa hatuna majezi. Timu mnavaa jezi zile za kukodisha, hamna jezi nyingi manake, na timu tunavua. Kwa hiyo mimi bahati mbaya kilichonifanya nimeacha kucheza mpira ni mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, kila nikipangwa napangwa kwenye timu ambayo inavua, na mimi nimeshika dini tangia mtoto, sitaki kukaa tumbo wazi, kifua wazi. Ingelikuwa mimi sio mcheshi, nisingekuwa hata na mashairi ambayo anayasema. Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama, kama uamini muulize mama, na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Nikaongeza, na ndio maana ya serikali ya Tanzania ikaskuti, ikanyuti, ikagundua dalili za kiyama zipo Dar es Salaam, ikahamia Dodoma.
Allahu akbar.
Sasa haiwezekani ukawa mkali alafu ukawa una mashairi kama hayo. Na shairi langu la shay'a ladhatun lahu kalkiyazi wakadhalika muhogo ma'a mbaazi wa husina fihi husnan wa khulita fihi nazi wajtamaa fihi wazazi wala ya'rifu tabkhaha illa shangazi wa in kana fihi mchuzi wa mandazi lakana fihi mumtazi.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Kishki TV, karibu sana katika exclusive interview na Sheikh Nurdin Kishki. Mengi nataraji kupitia mahojiano haya utakwenda kujifunza kutokana na kile ambacho Shekhe atakwenda kukiwasilisha hapa. Najua kuna mengi ambayo hujawahi kuyasikia, lakini unatamani pia kuyasikia kutoka katika kinywa chake, labda historia yake, changamoto yake kwenye dawa. Usisahau ni zaidi ya miaka 25 akifanya kazi hii ya dawa. Je, ni yepi ambayo anakutana nayo? Ni yepi ambayo hawezi kuyasahau? Yote hayo utayafahamu kupitia mahojiano haya ambayo hii leo yanafanyika tukiwa hapa katika kaunti ya Kilifi ndani ya nchi ya Kenya. Mimi naitwa Abdullahi Mwana Maalim Mashi, karibu ujiunge nasi. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako shekhe wangu?
Alhamdulillah.
Mashallah shekhe, nianze kwa kukupongeza sana kwa kazi kubwa ya dawa ambayo unaifanya. Tumekuja Kenya, tumeshuhudia mapokezi ya watu vile ambavyo wanakufuatilia, wanaguswa, wanafurahia kukuona, wengine wakitaka kupiga picha pia. Lakini hapa nataka tufahamu kuhusiana na kazi yako ambayo unaifanya. Alhamdulillah shekhe, Allah amekujali, amekupa umaarufu, mapenzi makubwa kwa watu, kwa namna ambayo wapo watu wengi sasa hivi wanataka kuwa kama wewe. Labda kihistoria, Shekhe Nurdin Kishki ni mtu wa aina gani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Alhamdulillah rabbil alamin. Nimeanza da'wa mwaka 1995
Oh,
mpaka mwaka huu 2023, alhamdulillah ni mwaka wangu wa 28.
mashallah.
Na nimeanza nikiwa nasoma level ya chini sana ya ibtidaia, yani chanzo kilichonipelekea kupenda kutoa da'wa nikiwa bado mdogo kiumri, hata kiilmu ndo ni kwanza takriban niko darasa la 3 au la 4.
Oh.
Ni baada ya kuona kulikuwa na madai wakati huo, mashallah, wakubwa wana ilmu, siwezi kuwatia doa wala dosari, ni wasomi, lakini katika sekta ya Qur'ani kidogo walikuwa na mapungufu. Utaona mtu anatoa da'wa khutba ya Ijumaa, lakini hana silaha za kutosha katika Qur'ani,
Aiyo.
au akisoma aya hasomi aya nzima, anachukua tu kipande kidogo,
Mm.
au kuna aya ambayo asilimia kubwa ya madai wanaikosea katika suratu Adh-Dhariyat, aya iliyosema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin,
Aiyo.
kumbusha, hakika ya ukumbusho utawafaa waumini. Wengi wanatamka kwa fa, fadhakkir, wakati si fadhakkir, ni wadhakkir.
Fadhakir. Aiyo.
Nikasikia uchungu, nikasema alhamdulillah, mimi nimehifadhi Qur'an, na wakati huo ilikuwa sijamaliza Qur'an, nilikuwa na robo ya Qur'an ndo nikaanza da'wa.
Mashallah. Naam.
Nikasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema balighu anni walau aya, nifikishieni walau aya moja. Na Qur'ani mwishoni mwa suratu Qaf Allah anasema fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id, kumbusha kwa Qur'ani Muhammad, wakumbushe kupitia Qur'ani. Ndipo nikaanza naenda misikitini, naomba nafasi ya kuongea. Wapo wanaonipa maimamu, wengine wananifukuza, wananidharau. Hivyo hivyo nimepita misikiti mingi sana, hata msikiti wa Mtoro pale jijini Dar es Salaam ulipokuwa ule wa zamani, kipindi cha Sheikh marhum Qasim bin Juma Allah mrahamu.
Amin.
Kulikuwa na itikafu mbalimbali usiku pale, mchana kuna nondo, kulikuwa na mvutano baina ya mashekhi wa pale na Mrema wakati huo, mashekhi wa pale na chama ambacho kilikuwa kinatawala. Kwa hiyo nilikuwa naenda sana kwenye mikutano ile, mikesha ile, tunakesha, asubuhi yake tunaamka nafunga kwa maelekezo ya mashekhi wa pale. Sasa nilikuwa naenda kwa minajili naweza nikapata fursa na mimi nikaongea, ingawa ni mdogo sana.
Aiyo.
Alhamdulillah, hiyo ndiyo iliyonipa himma ya kuwa dai, na Allah subhanahu wa ta'ala amenitangaza kwa jamii ya Kiislam baada ya miaka 12 tangia nianze da'wa.
Aiyo. Taban.
Huenda baadhi ya watazamaji wakaona nimeanza da'wa leo, kesho yake nimekuwa maarufu. Na wallahi wakati naanza sikuwa na ndoto hata kidogo kwamba nitakuja kujulikana, wala hilo la social media, dunia inaweza kunijua, hasa wale wanaozungumza Kiswahili duniani, nilikuwa sina kabisa. Hata kurekodiwa nilikuwa nakataa kurekodiwa.
Okay.
Nakumbuka mtu wa kwanza kunirekodi ni kameraman mmoja anaitwa Ramadhani Mshauri. Tena alikuwa ananirekodi kwa zile audio cassette, zile tape ndogo ambazo watia nini ile kwenye radio, ule mkanda mdogo.
Aiyo. Kwenye radio sio?
Kanibembeleza sana nilipoanza sasa khutba rasmi Tabata relini, na mimi nikawa namkatalia staki, ijapokuwa ni cassette ya kusikiliza, lakini nilikuwa staki.
Na hofu yako ilikuwa ni nini Sheikh wakati huo?
Wallahi kutojiamini, unaona mimi bado, ukirekodiwa kumbukumbu sitabaki, makosa yanaweza kawa ni mengi sana, na haina maana kwamba sasa hivi sina makosa.
Aiyo.
Makosa mwanadamu kaumbiwa makosa.
Taban.
Kwa hiyo ikaendaenda mpaka nikaweza, nikazoea kurekodiwa kule. Akatoka pale akaanza kuja na makamera katika mikanda ya VHS zile kubwa, nazo zile unaweka kwenye video, inafika pahala mkanda ukimalizika unabonyeza tena deki, unageuza upande wa pili. Tukahama tukaja katika DVD na CD zile. Tena wakati ule DVD na CD zinasambaa kila sehemu. Nakumbuka mashekhe ambao tulikuwa tunafahamika, kama sikosei tulikuwa mashekhe wawili au watatu. Sasa hivi ni kipindi cha social media, mtu anaweza akaweka tu simu yake hapa akajirekodi akaipandisha mitandaoni, mashekhe tukawa tunaonekana sasa tuko wengi.
Kabisa. Okay.
Alhamdulillah, ni hivi ndivyo, kama nitakuwa nimepata vizuri swali lako.
Asante Sheikh.
Naam.
Sheikh, tukienda kwenye labda birth certificate yako tunakutana na Nurdin Muhammad Ahmad Al-Ahdal, lakini ukilitamka hilo jina kwa watu, watu wengi wanaweza sifahamu ni nani.
Sawa. Naam.
Ili watu wafahamu anayezungumzwa ni nani, sharti uanze Sheikh Nurdin Kishki.
Naam.
Jina la Kishki hili limetokea wapi? Lipo ndani ya familia ama ilikuwaje ikawa Kishki?
Naam, swali zuri kama ulivyosema, mimi naitwa Nuruddin ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Alhadi ibn Saleh ibn Naji ibn Abdullah Al-Ahdal ibn Ali Al-Akbar.
Aiyo.
Inakwenda ukoo wangu mpaka kwa Saidina Al-Hussein. Sisi ni wajukuu wa Musa Al-Kadhim, kina Ali Zainul Abidin, kuna kina Hussein ibn Ali, Saidina Ali mwenyewe.
Aiyo. Mashaallah.
Na kwa lugha ya Afrika ni masharifu, na huku nilivyokuwa visiwani Kenya nimegundua masharifu wanaitwa mamwenye,
Taban. Mamwenye, aiyo.
na Kiarabu wanaitwa Alul Bait au Bani Hashim au Asada au Alhabaib, wana majina mbalimbali. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakunijalia kufahamika na hilo,
Taban.
na kwangu si mtu wa kujifakharisha sana kwa hilo.
Aiyo.
Nimefahamika kwa jina la Nuruddin Kishki kwa sababu walimu wangu walionisomesha mimi ni wa Misri, na mara ya kwanza naenda Misri 1996 katika mashindano ya Qur'an. Wakati huo nimehifadhi robo ya Qur'an.
Aiyo.
Nikaenda tena 97 nikiwa nimehifadhi nusu ya Qur'an. Ndio nikawa chanzo cha kumjua Sheikh Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishki. Kwa Kishki ni jina la mtu, ingawa na yeye pia sio jina lake halisi.
Hafidhahullah. Ala.
Yeye pia ameitwa kwa jina la Kishki kwa sababu kishki ni aina fulani ya chakula cha Kimisri chenye mchanganyiko wa ngano na maziwa. Kwa huenda Sheikh labda alikuwa anakipenda kile akaitwa hivi.
Okay.
Na kuna tofauti baina ya kishk na kushk. Kuna baadhi ya watu wasiojua Kiarabu wao wanachukulia kishk KI, wanaona ndio kushk KU. Sawa?
Ndiyo.
Kushk ni vile vibanda vya kuuzia magazeti KU Ku. Kwa hiyo Sheikh Abdul Hamid ibn Abdul Aziz sio kushk, ni kishk. Kwa hivyo ndo wakati huo 95 mimi naanza dawa, 96 naenda Misri na mwenzangu mmoja, yeye akawa tunaenda sokoni kutafuta CD. Yeye ananunua CD za Umm Kulthum mwimbaji wa Kimisri, Abdul Halim Hafidh, kitu kama hicho, Abdul Wahab nani, wale waimbaji wa Kimisri, na mimi nanunua CD za Sheikh Abdul Hamid Kishki.
Ndio. Ambaye alikuwa anatoa dawa zake kwa Kiarabu.
Anatoa dawa zake kwa Kiarabu na walimu ni wa Misri wameniathiri, na Sheikh Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishki nimeanza kumsikiliza. Dunia imemtambua na mpaka leo anajulikana kwamba ni mtu mwenye ufasaha wa hali ya juu, balagha ya hali ya juu, taathira ya hali ya juu katika khutba zake za Ijumaa. Kwa hivyo nikawa ninamwiga sasa. Wanafunzi wenzangu pale Chang'ombe, I say wazungumza kama Sheikh Abdul Hamid Kishki.
Allahu Akbar.
Unazungumza kama Abdul Hamid Kishki, kama Abdul Hamid Kishki. Sasa ikiwa kama imekufa, Abdul Hamid imekufa, Kishki, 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 ikaninasa.
Aiyo.
Na sikujiita mwenyewe. Kuna watu hawajui kabisa kwa mimi sikujiita mwenyewe, nimeitwa na nimeiridhia kwa sababu nimeegemezwa kwa mtu ninayempenda, dai mkubwa na ni mcha Mungu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa husnul khatima, mwisho mwema.
Asante sana. Aiyo.
Amekufa 1997 mwezi wa Rajab, ikiwa au akiwa ikiwa ni siku ya Ijumaa na akiwa katika sijida.
Asante.
Naam.
Unafahamu shekhe, kama kuna watu wengine nao wanaitwa Kishki kwa sababu ya kishki wewe sasa, sio yule.
Naam.
Tuzungumzie kwenye malezi ya kifamilia. Kuna watu wametoka kwenye familia alhamdulillah, baba mama, mpaka wanakuwa wengine sasa hivi katika lugha za kimjini wanasema single mother au single father. Kwako shekhe, umetoka kwenye malezi ya aina gani?
Kabla sijajibu swali lako, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kweli East Africa hii makishki wamekuwa wengi sana, na ni kweli kila mmoja ajita kishki au anaitwa kwa sababu yangu mimi, na namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyenitangaza, aliyefikisha sauti yangu pahala mbalimbali.
Ndio. Aiyo.
Ni kweli kuna kipindi nilikuwa nikizunguka nchi mbalimbali, lazima nikutane na mzazi analetea mtoto wake, anasema namuita Nuruddin, jina lako Kishki, kwa hiyo naomba ufahamu kuna Kishki wa hapa. Na mimi nikawa nawatia moyo ili wale watoto wakishakuwa wakubwa na wao wafuate njia hii ya kutoa dawa.
Aiyo.
Alhamdulillah rabbil alamin. Upande wa swali lako, mimi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimelelewa na wazazi wangu.
Wawili, na wazazi wangu wote walikuwa ni masharifu, ni ukoo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa baba na mama.
Mashallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah subhanahu wa ta'ala amemchukua mamangu mzazi, Allah mrahamu na amlaze pahala pema peponi, 2018, juzi juzi tu,
Amin. Karibuni tu hapo ndio.
na hakuwa mkubwa sana maskini, takriban miaka 64, na amemchukua baba yangu mwaka 2021 kama sikosei, juzi juzi pia akiwa na miaka 74.
Aiyo.
Wazazi wangu ndio wamenilea, sikuishi labda kwa baba mmoja au mama mmoja, na babangu alikuwa na mke mmoja na watoto 13, wa nne wa kike, wanaume tuko 9,
Mashallah. Naam.
wote ni baba mmoja mama mmoja, alhamdulillah rabbil alamin.
Na Sheikh Abdul Qadir ndo first born.
Sheikh Abdul Qadir ndo mkubwa wetu, alhamdulillah.
Mashallah. Sheikh, pia nataka tuzungumze sasa kwa wazazi wako. Tunafahamu wazazi huwa wanafurahi sana kuona mtoto amefika level fulani, haswa mama, lakini hata baba pia. Bila shaka kwa miaka ambayo wazazi wamefariki tayari wameshuhudia yani kile ambacho kwa mtoto wao kikifanya. Unadhani mama, baba walikuwa wanajivunia kwa kiwango gani na wewe, lakini labda ni yepi ambao unakumbuka walikuwa wakikwambia kwa hichi ambacho unakifanya?
Alhamdulillah rabbil alamin. Miongoni mwa mambo ambayo nikiyakumbuka namshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba wazazi wangu walikuwa wafuatiliaji wakubwa sana wa dawa zangu.
Mashallah.
Mamangu mzazi Allah mrahamu na amlaze pahala pema peponi, kipindi cha CD alikuwa anatoka nyumbani Temeke anakwenda Mtoro, msikiti wa Mtoro pale Kariakoo, anakwenda kununua CD. Anajua imetoka mpya, anakwenda kununua. Na mimi namkataza, naomba kutaka CD niambie. Wale makamaramano na urekodi, mimi nimekubaliana nao warekodi wauze, mimi sitaki chochote isipokuwa wao wanipe kopi zangu mbili tatu, kwa minajili mimi niifuatilie, alafu niwape ninao wapenda.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine anaona kama ninachelewa kuchukua zile kopi, anaenda yeye, au wakati mwingine akiwa na safari zake mjini anaenda.
Mashallah.
Na ndugu yangu Saimu Gwao anamjua vizuri, kwa sababu akifika tu alikuwa anampa bure.
Allah Akbar. Mashallah.
Namshukuru Allah kwa hilo. Na babangu alikuwa mshabiki wangu mkubwa sana, alhamdulillah, Allah mrahamu amlaze pala pema peponi.
Amin.
Alikuwa muumini msikitini kwangu pale, msikiti wa veterinari. Alikuwa anaswali mstari wa mbele. Khutba zangu za Ijumaa kwenye kumjua, baadhi za khutba alikuwa anaonekana yupo pale, na alikuwa nikimwathiri sana kwenye khutba zangu, mashallah tabarakallah. Hata nikiswalisha kuna sauti nikiitumia na hawandi, nikirudi nyumbani nasema sauti imepoza, usiitumie.
Allahu Akbar.
Anataka sauti ya rasti, vita zile.
Mashallah.
Alhamdulillah. Na moja dua ambazo namuomba Allah subhanahu wa ta'ala watoto wangu niwashuhudie na wao wakifanya kazi Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyowashuhudisha wazazi wangu kuhusu mimi.
Okay. So, na Sheikh, unapenda watoto wako wote wafanye hichi ambacho unakipenda unakifanya wewe sasa hivi, ama unataka wasome tu dini lakini wawe na habari nyingine, lakini wamtambue Mungu, ama unapenda nao waje kuwa madaa?
Wallahi alazim, mimi natamani watoto wangu wote wa kike kwa wa kiume wote wawe maduati ila Allah. Nataka Allah akinipa khatwa na umri na uwezo na tawfik, niwasimamie, niwasomeshe dini, niwasomeshe na dunia vile vile, alafu wawe duatun ila Allah, wote wao wafanye kazi hii ya da'wa, kwa sababu ndio wadhifa ya manabii na mitume na ndio kazi bora namba moja duniani. Waman ahsanu min Allahi waman ahsanu qawlan waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Allah anasema nani mwenye maneno mazuri kuliko yule anayewaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Tuzungumze Sheikh kuhusu kuhifadhi Qur'an tukufu. Historia inaonyesha uliwahi kushiriki mashindano mbalimbali ya Qur'an Tanzania na nje ya Tanzania. Nataka ile kimataifa. Tunafahamu kwa wakati wako wewe ilikuwa dunia haiko wazi sana katika mambo ya teknolojia. Nafasi zile ilikuwa unazipataje za kutoka hapa kwenda kushindana nje, na unadhani ile ilikomaza kwa namna gani?
Alhamdulillah, nchini Misri nimeenda mara mbili, na nafasi zile zilikuwa zikija pale Markaz al-Islami al-Masri ambapo tulipokuwa tunasoma pale Chang'ombe, na wanafunzi waliosoma Markaz wanajua wa miaka ile generation ya kuhifadhi Qur'ani ilikuwa ni sisi mahufadh waliohifadhi Qur'ani kupitia pale Markaz al-Islami al-Masri Chang'ombe.
Mashaallah.
Wale yani Yani miaka ambayo kulikuwa na mahafidh ilikuwa ni kipindi chetu sisi, na darasa letu hasa ndo darasa ambalo lilikuwa lina wanafunzi wengi waliohifadhi Qur'ani. Kwa hiyo walimu wetu walikuwa wanaletewa nafasi za kwenda kushiriki mashindano Misri mwezi wa Ramadhani, kwa hiyo walikuwa wakizileta kwetu. Kwa na sisi tukawa tunahamasika, ingawa pale markaz tulikuwa hatuhifadhishwi Qur'ani rasmi, tunahifadhishwa kama miqararati fulani kwa ajili yani kama unaweza ukasoma pale mpaka unamaliza na juzu zako za tano labda. Kwa hiyo zile bidii ya kujiongeza ilikuwa ni ya kwetu sisi. Naam.
Kwenye kazi ambayo unaifanya sasa hivi Shekhe, alhamdulillah, wakati huu ulikuwa mashekhe ni wachache kama ambavyo wanasema, lakini sasa hivi mashekhe wamekuwa wengi sana, kila mmoja ana darasa zake, kila mmoja ana namna yake ya kutoa dawa. Lakini pia kwa masikitiko makubwa kumekuwa na radi nyingi sana baina ya mashekhe kwa mashekhe, huyu ana mradi huyu, kesho huyu anajibu. Hizi kwako unazitazama zina afya katika ustawi wa dawa yako ama dawa yenu mashekhe?
Kabla kujibu swali lako, ningelipenda nirekebishe neno la kwamba mashekhe walikuwa wachache. Mashekhe walikuwa wengi sana, lakini mashekhe ambao Allah amewapa taufiki ya kurekodiwa na mawaidha yao yakajaa kwenye CD na wakafahamika na Waislamu kwa kasi zaidi, tulikuwa wachache. Nakumbuka tulikuwa hatuzidi watatu ambao tulikuwa tuna CD. Hata ukiwauliza wauzaji wa CD Kariakoo pale watakwambia CD ambazo zilikuwa zinauzwa ni za shekhe nani na nani. Mashekhe walikuwepo wanafanya kazi kubwa tena pengine kuliko hata sisi ambao tulikuwa tunarekodiwa. Lakini mimi nazungumzia wale ambao mada zao, mihadhara zao, khutab zao, durusi zao zilikuwa zinarekodiwa na Waislamu walikuwa wakiwafahamu. Maki yani hakuna CD zaidi za kwetu, tulikuwa ni wachache, kama kuzidi hatuzidi watatu. Ni maana hiyo. Ama nikirudi kuhusiana na swali lako la kile kinachoitwa raddi, je, unaona kwamba ina afya katika ustawi wa dawa?
Dawa hii
Zama hizi kweli kumetokea watu ambao kazi yao ni kutazama wenzao, kufuatilia wenzao, kusikiliza mada za wenzao, alafu baada ya hapo kusema kwamba wanawaradi au wanawajibu. Binafsi mwanzoni lilikuwa likinipa tabu, lakini baadaye alhamdulillah nimezoea mpaka sasa hivi, yani ninaona ni kawaida kupita maelezo, bali napata faraja sana. Haniradi mtu isipokuwa atakuwa amenithamini, amenipa taimu yake, amefungua mada yangu ya risali nzima au khutba yangu dakika 40 nzima, kaiangalia mwanzo mwisho, anatafuta makosa, akafanikiwa akapata kosa. Mimi naona amenipa uzito mkubwa sana, kwa sababu wangapi wanazungumza hawafuatiliwi.
katika hicho ambacho wanafanya baadhi ya mashekhe wengine, tushashuhudia pia baadhi ya mashekhe wakikuradi na watu wanafuatilia sana na watu wameona. Wengine sasa unaona hapa shekhe lazima naye ataenda kujibu, tunaona ukimya. Hekima yako ni lipi katika hii?
Ni kweli mimi ni miongoni mwa waliosemwa sana, miongoni mwa waliotukanwa. Maanake radi zingine si radi, ni matusi, ni kebehi, ni kutiana doa na dosari, ni kutaka kushushana. Mimi ni miongoni mwa waliotukanwa sana. Hata kuna kipindi niliwahi kufuatwa na wanasheria wa Kiislamu takriban kama watano jijini Dar es Salaam, wakaniambia hapana, kwa huko tunakoelekea siko fulani, wakamtaja mtu katika watu, tumeona namna anavyokushambulia kwenye CD zake, huyu tunampeleka mahakamani na tunamfunga bila wasiwasi wowote, lakini hatuwezi kwenda bila ya wewe, lazima wewe ndio utupe go ahead.
Ayo uwe mtamu,
Mimi nikakataa, nikasema hapana, mimi sihitaji kumshtaki mtu.
mashallah.
Hasa Mwenyezi Mungu akawajalia wale kuwa daraja, mimi nikapita juu ya mgongo wao, inshallah kupitia katika migongo yao mpaka peponi. Sasa ni kweli mimi nimeradiwa, ndugu mtangazaji, mpaka na wanawake,
Naona katika mitandao
mpaka wanawake, na wakati mwingine huwa nashangaa naradiwa na mtu hata nisiyemjua. Kwa hiyo mimi leo nikutoe wasiwasi na watazamaji niwatoe wasiwasi, Sitegemei hata kwa bahati mbaya mi kumjibu mtu yote.
Asante,
Mimi naamini mtu mwenye nia njema na mimi, ikiwa ataona makosa yangu, kwa sababu mimi ni mwanadamu, napatia, nakosea,
kabisa.
atanitafuta private, atanikosoa kwa hikma na busara, kwa sababu Imamu Shafi anasema taamadni binushika fi infiradi wajannibni an-nasihata fi al-jamaa fa inna an-nusha baina an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda lahu istima'a.
Private.
Unapokusudia kunipa nasaha, nipe nasaha kwa kunivuta pembeni, private inbox, na epuka kunipa nasaha mbele ya watu. Hakika nasaha mbele ya watu ni aina fulani ya fedheha na msuto, na mimi Imam Shafi siko tayari kuisikiliza hiyo, anasema. Na wako nikwambie, wako ambao wakitazama mihadhara yangu wakakuta kuna pahala labda nimeteleza, nikatafsiri aya hivi au nikachanganya aya na aya au nikakosea kosa lolote, wako ambao wananipigia simu, wako wengine washakuja mpaka ofisini kwangu, bwana jazakallah khair, Allah kulipe, unafanya kazi kubwa ya da'wa, Allah kupambe na ikhlas kadha wa kadha, lakini nimeona kwenye mada yako fulani umesema hivi na hivi sio sahihi na nini, na nawashukuru, nalipokea.
Lakini shekhe, unaposikia shekhe, kuna mtu amekuradi, unapata labda taarifa, huwa unapuuza ama unakwenda kusikiliza au inakuwaje? Kwa sababu kuna mwingine akisikia hata afuatilii. Kwako ikoje?
Wallahi mimi siangalii kabisa. Mimi nahadithiwa na vijana zangu tu, vijana wangu, nahadithiwa na vijana wangu, kuna siku clip imetoka, kuna mtu fulani kwa sehemu fulani kasema kadha kadha kadha, sema la sawa bwana, tukutumia, kusema sina haja. Mimi niko busy, sina time. Yeye kanipa time yake, kanipa time zake, akakaa akahangaika na mimi, akafungua mada zangu, akanicheki pale nasema nini. Mimi siwezi kumpa muda wangu, muda wangu mimi ni ghali sana.
Asante shekhe. Shekhe, watu nakufahamu kama dai, yani ni mtu wa mawaidha, mashallah, mawaidha tu. Pengine nje ya dawa kuna kitu chingine ambacho unafanya ama shekhe wewe ni dawa tu kwenda mbele?
Alhamdulillah, mimi ni dai, lakini pia ni mwalimu, lakini pia mimi ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi Al Hikma Foundation. Kwa hivyo kiufupi nafanya kazi asubuhi majira ya saa 3, imezidi sana saa 4 lazima niwe ofisini mpaka majira ya saa 8, 8:30, wakati mwingine mpaka 9, inategemea na majukumu nilionayo. Kisha narudi nyumbani. Nikirudi nyumbani napumzika, saa 11 jioni narudi tena ofisini. Baada ya swala ya Isha ndo naondoka. Kila siku hiyo ndio ratiba yangu. Si kwamba nakaa nyumbani kwangu tu sina cha kufanya, hapana. Yani ni msimamizi wa taasisi Al Hikma Foundation, mtendaji mkuu, vitengo vyake vyote, skuli zake zote na idara zote, idara ya tahfidhul Quran, idara ya mayatima, idara ya misikiti. Alhamdulillah rabbil alamin, zaidi ya takriban wafanyakazi 400 kasoro wako chini ya usimamizi wangu. Mimi ndo nihakikishe kwamba mambo yanaenda, mishahara inapatikana na kila kituo kinakuwa kiko vizuri, na lazima nikae na wakuu wa mashule kila wiki, kila mwezi, nakaa na waajiri, nakaa na mameneja. Kwa hiyo namshukuru Allah, si kwamba niko free sana, na ndio maana hata uzaradi pia sina nafasi nazo. Naam.
Shekhe, tunafahamu mpaka kufika hapa umefundishwa na walimu tofauti sehemu tofauti. Nataka kufahamu tu kuhusiana na mwalimu wako wa kwanza ambaye ndiyo alikufundisha alif b t. Hebu tupe kidogo, siku ya kwanza na unapelekwa madrasa kwenda kujifunza alif b t, ni nani alikushika mkono alikupeleka, na pengine unamkumbuka huyo mwalimu ambaye alikufundisha hiyo?
Mamangu mzazi Allah amrahamu, na pamoja na babangu na jamii Waislamu wote waliotangulia mbele haki, naweza kusema yeye ni mwalimu wangu wa kwanza aliyenifundisha kuswali. Nilikuwa sijui kuswali, na ndio alionishika mkono akanipeleka madrasa. Madrasa ya kwanza alinipeleka Mtoni, baadaye akanitoa akamwambia mzee anipeleke Chang'ombe.
Pale Chang'ombe karibu na uwanja wa Taifa. Nikaenda nikasoma chuo cha jioni saa 10. Kwa hivyo mwalimu wangu wa kwanza alinifundisha alif b anaitwa Mwalimu Ibrahim ambaye ameshafariki, Mwenyezi Mungu amrahamu. Lakini baada ya hapo mamangu akawa ni sehemu hiyo. Baadaye mama akatuletea mwalimu nyumbani akawa anatufundisha. Sasa alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alinipa ufahamu kwenye Qur'ani, ikawa ni chanzo sasa cha kwenda. Mzee akanichukua nikaenda kujiunga na Markazul Islami al-Masri. Pale markaz sasa kuna kipindi cha kufundishwa Qur'ani, kama nimesema ni kama muqarrar. Kwa hivyo nikajiendeleza. Sheikh Abdul Qadir ndo mwalimu wangu wa kwanza alionihifadhisha Qur'ani juzu 3. Kanihifadhisha juzu 3 miaka mingi sana. Baadaye akaondoka zake akaenda kuishi Arabuni miaka mingi sana. Karudi hapa nimemaliza kuhifadhi Qur'ani. Kwa sababu msingi ilikuwa ninao, na yeye ndo alionifundisha tajwid, ahkamu tajwid. Nakumbuka ameondoka ameniacha qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Nimeenda hivyo alhamdulillah kwa mtindo huo, lakini wazazi wangu walikuwa wana nafasi kubwa sana katika hili, Allah warhamu.
Kishki TV.
Shekhe, nataka tuzungumze kuhusiana na umaarufu wako sasa. Kupitia umaarufu wako, nadhani uliwahi kupata changamoto yoyote, shida yoyote kwa sababu ya umaarufu?
Duniani changamoto hazikosekani, changamoto zipo. Umaarufu aliniambia shekhe mmoja wa Kisaudia alipotutembelea nchini Tanzania kwa mwaliko wetu, Dr. Muhammad ibn Abdurrahman Al-Arifi. Maanake alikuwa ni shekhe mkubwa. Nimemuuliza kuhusiana na challenge anazokutana nazo kwa umaarufu wake, akaniambia umaarufu mwanzo wake ni mtamu na mwisho wake ni mchungu. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia mwanzoni binadamu tumeumbwa na tabia yetu za kibinadamu, unafurahi unavyoona ukipita kwa watu wanakujua na nini, lakini baadaye kama ina kwake, anasema si kwangu, kwake baadaye inageuka inakuwa kama kero. Mimi namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, umaarufu nilionao, moja ya challenge zake ni rahisi kusemwa jambo kuhusu mimi wakati si la kweli. Nikiangalia chanzo chake ni umaarufu tu. Miaka nyuma nimezuliwa uongo sana, nimekufa. Yaani habari kwamba Sheikh Kishki kafa, watu wanalizana. Nakumbuka siku moja nilimwaga mama naenda Zanzibar. Na siku hiyo nikapanda boti. Yeye anajua mimi boti kidogo inanipa tabu. Na wewe Mashi unajua. Mimi napenda kwenda na ndege kwa sababu ni robo saa tu Zanzibar da. Sasa mama akaambiwa, bwana mtoto Sheikh Kishki amekufa. Mtoto wako amekufa. Alichanganyikiwa Sheikh mpaka alipelekwa hospitali, pressure imempanda. Na yeye akaamini kwa sababu mimi nimeondoka, nimesafiri kuna Zanzibar na boti. Anapiga simu, simu zangu hazipatikani. Baharini, hali ya hewa, mpaka anafika ndo nakuja kupata habari baada ya masaa mawili. Kwa kweli nimesikitika sana. Niwe kupiga simu na mtu mmoja kutoka Pemba na baba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaamba nini ndugu yangu? Simjui. Asema nasikia nyumba yako imeteketea yote moto. Kama si kweli, uongo mtupu. Kwa hiyo kuzuliwa uongo na kusemwa jambo dhidi yangu wakati si jambo sahihi, ni mambo ambayo nimeyazoea, lakini naamini ni kwa sababu ya umaarufu. Yaani ukishakuwa maarufu lako si dogo tena, popote unapopita watu wanakuona wewe ni mtu fulani. Mfano mmoja wa challenge zingine, ni jambo la kawaida kwangu kuzuliwa uongo kwa bwana shekhe ana mke sehemu fulani, ana mke sehemu fulani, ana mke sehemu fulani, mke sehemu fulani. Si jambo baya ndoa, jambo la kheri, lakini sema kilichokuwa cha kweli. Ingawa waandishi wa habari wachokozi, usiniulize wanawake wangapi.
Asante sana Shekhe, nataka tuzungumze kuhusiana sasa na maisha ya kawaida. Ni mtu ambaye serious sana ama ni mtu ambaye unapenda sana utani, na huo utani ni kina nani unataniana nao?
Wallahi kwanza nashukuru sana kwa swali zuri sana. Wengi katika Waislamu wanajua mimi ni mkali sana na wananijaji napokuwa katika khutba. Nataka leo niwaambie watazamaji, kwenye khutba ni sunna uwe mkali, sauti yako iwe kali, iwe juu, Katika Sahihu Muslim, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeambiwa alikuwa akitoa khutba ya Ijumaa, ala sautuhu, sauti yake inakuwa juu, sauti yake inakuwa juu. Nataka mtazamaji ajue tunapokuwa tunatoa sauti kali kwenye khutba za Ijumaa hatupigi kelele, sababu kelele ni kufanya oo ndio kelele. Lakini mtu ukiongea kwa sauti kubwa pale hujapiga kelele, bali unatumia sauti kubwa kuongea. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa mimbarini anatoa khutba, ala sautuhu, sauti yake inakuwa juu. Wahmarrat ainah, macho yake inakuwa mekundu. Kaannahu mundhiru jaish, kana kwamba analisemesha jeshi, analionya jeshi au analielekeza jeshi. Na napokuwa na khutba za makemeo nakuwa mkali, siwezi kuongelea ushoga alafu nikaa nacheka cheka. Nitasimama nitawatisha, ni laana hiyo, Allah kasema. Sasa wengine wanasema ushekhe mkali huyu, inaonekana hata mke wake acheki naye huyu. Jamani, hakuna mtu yuko simple kama mimi. Tumesafiri pamoja kutoka Tanzania gari moja, unaniona nacheka nachomekea hiki na nini. Ingelikuwa mimi sio mcheshi, nisingekuwa hata na mashairi ambayo nayasema. Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, ukishindwa Dar es Salaam utahama, kama uamini muulize mama, na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Nikaongeza, na ndio maana ya serikali ya Tanzania ikaskuti, ikanyuti, ikagundua dalili za kiyama zipo Dar es Salaam, ikahamia Dodoma.
Allahu akbar.
Sasa haiwezekani ukawa mkali alafu ukawa una mashairi kama hayo. Na shairi langu ile, la shay'a ladhatun lahu kalkiyazi wakadhalika muhogo ma'a mbaazi wa husina fihi husnan wa khulita fihi nazi wajtamaa fihi wazazi wala ya'rifu tabkhaha illa shangazi wa in kana fihi mchuzi wa mandazi lakana fihi mumtazi. Ingawa wako ambao wanaona si sawa mimi kuongea maneno hayo, lakini huwa naambia dini hii ni dini ya dalili. Usiharamishe kitu ambacho si haramu na usihalalishe kitu ambacho si halali. Sawa eh? Kwa hivyo mimi niko simple na ni mtu wa matani, lakini simtanii kila mtu. Kuna watu maalum ambao nataniana nao.
Shekhe, ni tukio gani la utoto ambalo ukilikumbuka huwezi kulisahau?
Matukio yako mengi, lakini tukio ambalo naweza sema siwezi kulisahau, lile tukio ambalo la kucheza mpira. Unajua wakati ule tulikuwa hatuna majezi. Timu mnavaa jezi zile za kukodisha, hamna jezi nyingi manake, na timu tunavua. Kwa hiyo mimi bahati mbaya kilichonifanya nimeacha kucheza mpira ni mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, kila nikipangwa napangwa kwenye timu ambayo inavua. Na mimi nimeshika dini tangia mtoto, sitaki kukaa tumbo wazi, kifua wazi. Basi wananiambia kama hutaki nenda kwa maadui. Ile upande wa pili tunaita maadui, mpira kufuma ule. Hilo likawa limenikwaza. Lakini lingine, katikati ya mpira mimi nikisikia adhana mimi nachomoka. Kwa hiyo unanilaani marafiki zangu. Kwa hiyo hili moja, lakini la pili nakumbuka nilikuwa na marafiki zangu vijana kama watatu ndugu. Bahati isiyo nzuri sana, maana kwa Muislamu nasema sio nzuri sana, si Waislamu. Tulikuwa marafiki wakubwa, lakini baadaye kidogo tukakosana. Kwenye kukosana ikawa sasa vita baina ya sisi na wao. Kuna siku moja nilikutana nao pahala nikiwa peke yangu, wakaniweka kati, wanataka kunipiga. Basi ndio unachukua mchanga unaomwagia na nini, mambo ya kitoto. Matukio ambayo nikikaa mpaka sasa hivi unacheka na nasema la, kweli tumetoka mbali.
Asante. Tumalizie swali la mwisho Shekhe. Shekhe, vipi unajua kupika?
Wallahi kuna mambo subhanallah, siyajui. Kuna mambo siyajui kwa sababu ya utamaduni zetu namna tulivyolelewa.
Unajua jamii zetu mara nyingi wazazi unawekiwa mfanyakazi, kuna mashine za kufua. Moja mambo ambayo najua ni kufua, lakini na muda mrefu sana sijafua. Kuna mashine za kufua siku hizi. Kupika walai, chai inaweza kupika.
Basi
Chai inaweza kupika, nini tena kitu kingine? Kitu kwa
uji.
tatizo kwenye vipimo sasa, kwenye kukoroga sasa. Ni kwa sababu mimi naona ni nature ile tamaduni, si ndio utamaduni wa Swahili tofauti na Waarabu walivyo. Tunaona kijana wa Kiswahili anajua kupika, anajua vitu vingi sana, sababu anazoeshwa hivi vitu na wazazi muda mrefu. Lakini jamii zetu kuna vitu vingi sana hatuvijui kwa sababu ya tunafanyiwa. Ni hivyo yani.
Hili ndio swali la mwisho Sheikh. Umesema nasikuuliza kuhusu mke, sitokuuliza huko Sheikh, lakini nataka utuambie ile fankihu ma taba lakum minan nisai mathna ila akhir al-aya.
Minan nisa.
Ile tumeamrishwa au Allah ametumia lugha gani? Tumeamrishwa au Allah amependekeza tu yani?
Wanasema maulama, si kila amri ndani ya Qur'ani inakuwa ni amrun lilwujub, bali inakuwa ni amrun lilistihbab. Si kila amri inakuwa ni amri kweli, usipofanya unapata dhambi. Kwa mfano, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi, swala ya Ijumaa itakapomalizika tawanyikeni katika ardhi. Imekuja katika sigha ya fi'lu amri, tawanyikeni, amri imekuwa. Je, ni amri ya amri? Amri ya lazima? Nisipotawanyika baada ya Ijumaa nikala biriani yangu nikalala nikafunga duka langu napata dhambi? Jawabu hapana. Amri ya hapa lil istihbab ni kwamba yapendeza mkiendelea kutawanyika. Na ninavyofahamu, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', imekuja katika sigha ya amri, lakini sio amrun lilwujub, ni amrun lilistihbab. Kwa nini? Kwa sababu mwishoni Allah mwenyewe anasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum, na mkichelea kwamba hamwezi mkafanya uadilifu baina yao, basi mmoja au wale ambao mikono yenu ya kuume huwa miliki. Sasa ingekuwa amri kule asingetoa tena option nyingine. Kwa hiyo ni amri isiyokuwa ya lazima, ni katika mlango wa halali, mlango wa kupendeza. Naam.
Mtazamaji, mimi naishia hapo, sitaki tena kuongeza. Sheikh, neno lako la mwisho kwa mtazamaji unamwambia nini?
Mimi ninawashukuru na kushukuru wewe kwa kipindi chako hichi tumekifanyia nje ya nchi, pamoja na kazi nyingi tulizonazo na da'wa ambayo tunaenda nayo. Hata sauti yangu unasikia nakula sana tangawizi kwa sababu ya kuiweka sawa, na bado tumebakisha masiku mawili. Lakini pia nawashukuru watazamaji, nawashukuru Waislamu. Ombi langu kwa ndugu zangu Waislamu popote pale walipo, watuunge mkono. Sisi tunawakumbusha, na bila shaka da'wa zinazofanywa na masheikhe mbalimbali zimetufaidisha kwa namna moja ama nyingine. Sisemi mimi, maduati wote wa Kiislamu da'wa zao bila shaka ni wangapi wamenusurika, wangapi wamepanda kiimani, wangapi wamepata kujua vitu vingi ambavyo walikuwa hawavijui. Kwa hiyo mimi nawaomba Waislamu waniombee kila la kheri. Allah anipe tawfik, anipe ikhlas, kazi hii ya miaka 28 isipotee, bali iwe naifanya kwa ajili yake. Lakini Allah aniongezee zaidi, aniongezee zaidi ilmu, sababu alhamdulillah niliposoma kwa Misri miaka 10 nikachaguliwa kwenda kusoma Misri Azhar, sikuwafikishwa, lakini nikasoma online, nikachukua degree ya da'wa na usuluddin, chuo kinachoitwa Al-Madina International University kiko Malaysia, kwa Kiarabu Jamiatul Madina Al-Alamiya bi Malaysia. Kwa hivyo bado nasoma sasa hivi tena nimejiunga tena nasoma. Kwa hiyo Waislamu watuombee dua, watunge mkono kwa dua, kwa hali, kwa mali, kwa lolote ambalo wanaweza, lakini dua ndo kubwa zaidi kuliko kila kitu. Na ninaomba kusema kweli, naomba ombi la ajabu ambalo sijawahi kuomba maisha yangu. Nawaomba ndugu zangu Waislamu wanishuhudilie mbele ya Allah duniani hadi akhera Kwamba mimi ni miongoni mwa wanaolingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naomba mnishuhudilie, hata nikiwa hai, hata nikiwa nimekufa, naomba nyote msimame na mimi mseme, ya Rabbi, yule kijana alikuwa akilingania katika njia yako. Na Allah atutakabalie. Wa barakallahu fikum.
Shukrani sana Shekhe, tunakushukuru sana kwa wakati wako. Allah kulipe kula la kheri, ingawa naamini jambo ni lako. Waswahili wanasema shamba la Bwana heri, mbuzi wa Bwana heri, mahindi ya Bwana heri. Kwa hiyo kwa namna yote ile usingeweza kutukwepa, licha kwamba muda umekwenda, lakini bado umeamua kubaki nasi. Tunakushukuru sana kwa hilo. Mtazamaji wa Kishki TV, wasema Waswahili, hakuna lenye mwanzo lisilo mwisho wake. Mpaka hapa tunabudi tuweze kutua tanga na kisha tutie nanga, pengine tutaonana palipo na majala ya Muumba wa mbingu na nchi. Hii ilikuwa ni exclusive interview na Sheikh Nurdin Kishki tukiwa hapa katika kaunti ya Kilifi ndani ya nchi ya Kenya. Mengi umeyasikia kutoka kwake, natumai umejifunza mengi. Kwa wale ambao wanatamani labda kuwa kama Sheikh Nurdin Kishki, umeona njia zake ambazo amepita mpaka Allah kumfikisha hapa alipo. Sasa wakati ni wako. Asante sana. Nyuma ya kamera alikuwa ndugu yangu Ramadhani Komaji akishirikiana kwa uzuri kabisa na Omar Ng'anga. Mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Kumbuka nilikuwa na mhadhiri wa kimataifa kutoka nchini Tanzania, Sheikh Nurdin Kishki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.